Ni ombi ambalo linatiliwa mkazo sio tu na viongozi wa Mombasa bali pia mwenyekiti wa baraza la maimam Mohamed Idris, ambaye pia ni imamu wa msikiti wa Sakina, aliyejitokeza kwa mara ya kwanza kulalamikia uvamizi wa msikiti huo na pia kutaka vitengo vya polisi kuwachunguza waliofadhili mkutano huo.
Na tunataka na tunaomba yule aliyetoa amri hii ya polisi kuingia msikitini ichunguzwe, ijulikane nani aliyetoa amri hii, na tunapinga vikali kabisa mambo ya ugaidi.
Hii leo wabunge mbalimbali akiwemo mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir, mbunge wa Embakasi Ishad Sumra na mbunge wa Kisumu Mashariki Shakil Shabir waliandamana na familia za washukiwa hadi gereza la Shimo la Tewa wakitaka watoto hao wa umri mdogo kuachiliwa huru, lakini juhudi zao ziligonga mwamba.
Tunasema kwa we will be going to court on the matter, at least wale ambao kwamba ni minors to be released unconditionally.
Sisi hatupiganii wale wahuni, hatupiganii terrorists. Na sisi tunaomba polisi haraka iwezekanavyo, by tomorrow wachaje hao watoto, waachiliwe, wazazi wapewe watoto, wanaenda shule.
Hapo jana washukiwa 129 walifikishwa gerezani baada ya uvamizi wa msikiti huo na polisi. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.